Mgombea ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo jimbo la Shinyanga mjini, Bwana Emmanuel Ntobi ameahidi kufungua fursa za ajira kwa wananchi wa jimbo hilo katika kipindi cha miaka 5 ijayo endapo atapata nafasi ya ubunge wa jimbo hilo. Hayo ameyazungumza wakati wa mwendelezo wa mikutano ya kampeni za uchaguzi mkuu wa 2025 katika jimbo hilo, wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Ndembezi pamoja na kata ya Ngokolo, huku akiwasisitiza wananchi hao kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura.
Hizo fedha zote anazochukua mkurugenzi zinafanya nini kwenye manispaa yetu? Nilitaka nibeti na Katambi anakimbia kimbia kila tukiomba tukae kwenye mdahalo mimi na yeye. Toka kwa miaka hii mitano kama wanakusanya bilioni 6, kwa miaka mitano wamekusanya bilioni 30. Bilioni 30 wamewatoa nyinyi wananchi. Bilioni 30 zinaweza kujenga kilomita zaidi ya 50 za lami. Kilomita bilioni 30. Sasa hivi tungekuwa kila kata ina kituo cha afya kama ilivyo mkoa wa Kilimanjaro, kama ilivyo mikoa mingine ya nchi hii, kama ilivyo Dar es Salaam. Inawezekana. Mapato tunapata zaidi ya 100%. Shida inakuja ni usimamizi, na madiwani mambungumbu hawezi kujisimamia, ndio wako kule. Na bahati mbaya sana vyombo vya dola vinawapachika, wanakuwa madiwani wanashindwa hata kusaidia vyombo vyenyewe vya dola. Ninavyoongea, kituo cha polisi cha Shinyanga, Tanzania nzima ndio kituo kibovu kuliko vyote. Na nyie wote watu wa Shinyanga mnajua ile ilikuwa ni hoteli ya miaka ya nyuma ya Wahindi. Mpaka sasa polisi hawana hata kituo cha polisi.
Sambamba na hilo, Bwana Ntobi ameahidi kwenda kusimamia upatikanaji wa fursa za ajira, hali itakayopelekea kuongezeka kwa mzunguko wa fedha.
Anadanganya eti mama na CCM wamejenga uwanja wa ndege wa Ibadakuli. Airport ya Ibadakuli, ndugu zangu, imejengwa mwaka 1985 kutoka Mwadui tukawa na ile airport, ndege zilikuwa zinaanguka, sisi tukiwa watoto hapa tunauza miwa, tunafanya biashara hapa, ndege zinapita Shinyanga. 2005 ndio ule uwanja ukafungwa kwa sababu CCM ikashindwa kuendeleza harakati za ule uwanja. Sasa hivi wanaofufua tunawadai, wanasema eti mama ndo ameleta, mara ndio Katambi amefanya, wakati ule uwanja upo kwenye ilani ya CCM toka 2015. Anaongopa, anamwambia sasa hivi wamejenga soko la kisasa na ghorofa. Ndugu zangu, mimi nilikuwa diwani, tulichukua madiwani tukaenda mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, tukaenda kuona Njombe, tukaona masoko jinsi yanavyojengwa, sio soko kama hili lililopo. Ninaombeni niende nikadai soko linalotakiwa kujengwa, sio frames zilizopo pale, kwa sababu kijana atazidi kuongopa, tutashindwa kuendelea kama tutaendelea kuwa naye.
Naye katibu mkuu Ngome ya Vijana Taifa kupitia chama hicho, Bi Lukaya, amewasisitiza wananchi wa jimbo hilo kufanya mageuzi ya kiutawala kwa kuwachagua viongozi wa ACT Wazalendo kwa nafasi mbalimbali zinazowaniwa.
Ni muda wa kuichagua ACT Wazalendo, ni muda wa kumchagua Justa Dennis kuwa diwani wa kata yetu ya Ndembezi, na tutasimamia kuhakikisha anatekeleza kila ahadi aliyoiahidi kwa watu wa Ndembezi. Na sisi tunawajibisha viongozi wanaofeli kutekeleza ahadi zao. Sisi sio CCM ambao hawawajibishi watu wanaoshindwa kutekeleza ahadi, badala yake wanawajibisha watu ambao wameshindwa kuwasifia viongozi wao, rais na mawaziri.
Tutaenda kutengeneza barabara. Ndembezi ni kata ambayo ipo katikati ya manispaa, lakini haina barabara za mitaa. Kuna kabarabara haka mnapokaona ndugu zangu, haka kabarabara kalipitishwa kwa ajili ya Mturuki. Hawa anapitisha mbuzi, ng'ombe kwa ajili ya kuchinja na kuwagalia watu, akajapitishwa kwa ajili ya kusaidia sisi wananchi. Haka barabara kanaenda kanafika machinjioni, kanachinja, wanachinja hizo nyama zao, wanapitisha, wanapeleka wanakopeleka.
Ngokolo tuna shule mbili, tuna shule ya Town Sekondari na tuna shule ya Ngokolo Sekondari. Jukumu langu la kwanza nitakwenda kuhakikisha mojawapo ya shule hii tunakuwa na advanced level, maana yake tunapata kidato cha 5 mpaka kidato cha 6. Maana yake tutakwenda kuongeza ushindani kwa vijana wetu wanaosoma katika hizo shule washindane, kwa maana sio dhambi kuwa na Kidato cha tano na cha sita, na inawezekana, wala hakuna maajabu.
Na hii ni Rindimo Media kutoka Shinyanga. Jina langu ni Agustino Daudi.